Hali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo ikiwa ni Februari 7, 2024 siku ya Jumatano, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Linaanza na habari inayosema Lissu na Kinana hapatoshi, Nape naye ajitosa. Lissu na Kinana hapatoshi, Nape naye hajitosa. Lakini waziri aliyejiuzuru ahojiwa na kamati ya maadili ya CCM. Waziri aliyejiuzuru ahojiwa na kamati ya maadili ya CCM. Soko la mjini Moshi lateketea kwa moto usiku. Soko la mjini Moshi lateketea kwa moto usiku. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini kuna habari inayosema mzigo wa bodaboda wa waielemea Moi. Mzigo wa bodaboda waielemea Moi. Wengi ni vijana hawana bima wala fedha. Idadi ya vifo Zungulema wanena. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Huo ni mzigo wa bodaboda waielemea Moi. Wengi ni vijana waliopata ajali. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini kuna habari inayosema bunge la anika mlolongo vikwazo shida ya umeme. Bunge la anika mlolongo vikwazo shida ya umeme. Tezi dume na kisukari sasa ni tishio nchini Tanzania. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Tezi dume na kisukari sasa ni tishio. Hilo ni gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana na gazeti la Nipashe sasa tuangazie gazeti lako la Raia Mwema. Muungwana ni kitendo linaanza na habari inayosema wakandarasi wazawa hofu tupu, lakini bei mpya petroli yatangazwa. Waziri Bashe wakulima mkonge wanaumizwa. Hiyo ni habari ukurasa wa 13 wa gazeti lako la Raia Mwema. Lakini jaji afichua siri ya JPM, aanika kilichojiri kwenye sakata la fedha za escrow. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Sabaya adai kukutana na Mungu. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Huku mkurugenzi jijini Kikangoni, mkurugenzi jiji Kikangoni. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Waziri aliyeng'atuka Zanzibar hatarini kutemwa CCM. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Raia Mwema. Na tukiachana gazeti la Raia Mwema, tuangazie gazeti lako la Majira na lenyewe kwenye kurasa za mbele linaanza na habari inayosema kauli ya Kinana imedhihirisha sura mbili za viongozi wa Chadema. Kauli ya Kinana imedhihirisha sura mbili za viongozi wa Chadema. Hiyo ni habari ukurasa wa 11. Huku ukurasa wa 4 kuna habari inayosema wanaohujumu miundombinu ya umeme siku za hesabika. Magonjwa sukari tezi dume yaitafuna bilioni 346 ya serikali. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Lakini Mfalme Charles wa pili wa Uingereza agundulika na saratani. Hiyo ni habari ukurasa wa 19 wa gazeti lako la Majira. Lakini kwenye habari kubwa kwenye gazeti la Majira kuna habari inayosema mambo mazito ziara za Makonda mikoani. Mambo mazito ziara za Makonda mikoani. Lakini rais wa Poland kufanya ziara ya kwanza nchini Tanzania. Lakini CCM Bukoba yakerwa na kiburi cha wakusanya mapato. CCM Bukoba yakerwa na kiburi cha wakusanya mapato. Ujenzi wa barabara Kibaha Chalinze kupitia PPP waiva. Ujenzi wa barabara Kibaha Chalinze kupitia PPP waiva. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Majira. Na tukiachana gazeti la Majira tuangazie gazeti lako la Habari Leo na lenyewe linaanza na habari ukurasa wa 17 inayosema polisi wafunguka vyanzo taarifa za utekaji. Lakini serikali ya samehe bilioni 70 tiba sukari na tezi dume. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini Makonda tumuunge mkono Samia kukabili dhulma. Hiyo ni ukurasa wa 7 wa gazeti lako la Habari Leo. Lakini rais wa Poland kuwasili nchini kesho. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Na habari kubwa, bunge latoa maazimio 8 umeme na mafuta. Bunge latoa maazimio 8 umeme mafuta. Pia lataka ongezeko la vituo vya gesi ya magari. Biteko aeleza mikakati ya kujiimarisha nishati. Lakini Majaliwa agiza Lumbesa idhibitiwe. Majaliwa agiza Lumbesa idhibitiwe. Tani 6,000 za sukari za sambazwa mikoani. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini ukurasa wa 4 kuna habari inasema zabuni barabara ya haraka Kibaha Chalinze yaiva. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Pate nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti ya Tanzania Leo kwenye kurasa za mbele inaanza na habari inaandika CCM ya laani uonevu wa watendaji kwa wananchi. Lakini Samia Suluhu Hassan ukinunua sukari Dairy City. Rais Samia ang'arisha huduma za afya mkoa wa Kigoma, atoa vifaa tiba vyenye thamani ya milioni 214. Huyo ni Rais Samia atoa vifaa tiba mkoani Kigoma vyenye thamani ya milioni 214. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Lakini kwenye gazeti la Wamachinga kurasa za mbele linaandika halmashauri nchini zaagizwa Kuweka mipango endelevu ya maendeleo ya ardhi. Makonda apokelewa kwa kishindo Songwe, maelfu ya wananchi wajitokeza. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini neema maendeleo wananchi watoa neno. Neema ya maendeleo wananchi watoa neno, wampa tano Rais Samia utekelezaji wa miradi sekta ya elimu, afya, maji, umeme na barabara. Wasema miradi hiyo imesaidia kuboresha utoaji wa huduma za fursa ya ajira. Lakini wasema utekelezwaji wa miradi kimkakati nchini inasaidia kuchochea ukuaji wa uchumi. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Biteko awafunda chama cha waagiza mafuta. Biteko awafunda chama cha waagiza mafuta. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Wamachinga. Lakini kwenye gazeti la Mwanahabari asubuhi ya leo, gazeti bora kabisa linaanza na habari inayosema Dr. Msonde, teknolojia habari mawasiliano kuboresha elimu nchini. Lakini wadau wa siasa wajitokeza kuaga mwili wa Ole Mushi. Waziri Biteko awataka Taomaki kuwazingatia wananchi. Lakini Mtaturu aitaka serikali kuwawezesha TPA ili kuwekeza kufanya kazi kwa ufanisi. Makonda Songwe ni lango la kimkakati la uchumi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Dira asubuhi ya leo linaandika Biteko awaasa waagiza mafuta kuzingatia maslahi ya wananchi. Ukaguzi wa ilani ya CCM waongeza chachu uwajibikaji wa watendaji. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Dira. Lakini Dugange, wanawake 10,000 walipatiwa vifaa vya kujifungulia 2022 2023, na hiyo ni habari kwenye gazeti la Dira kwenye kurasa za mbele. Lakini kwenye gazeti la Tanzania Yetu, fahari ya Tanzania na yenyewe asubuhi ya leo linaanza na habari inayosema wafanyabiashara wa mafuta zingatieni maisha ya wananchi. Huyo ni Dr. Biteko. Lakini Kassim Majaliwa aagiza WMA wasimamie vyema sheria ya vipimo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu kwenye kurasa za mbele. Lakini sasa tuangazie upande wa michezo kwenye vichwa mbalimbali vya magazeti nchini Tanzania. Tunaanza na habari kwenye gazeti la Raia Mwema kwenye kurasa za michezo. Linaanza na habari inayosema AFCON 2023 na maajabu yake. Hili ni gazeti la Raia Mwema, AFCON 2023, maajabu na maajabu yake. Lakini ni nusu fainali ya kibabe AFCON. Hilo ni gazeti la Raia Mwema, ni nusu fainali ya kibabe AFCON. Lakini kwenye Majira linaandika Simba yapiga mtu 4G Tabora United. Kocha Tabora United alia na nyasi. Simba yapiga Tabora United goli 4-0. Yanga Aga Khan waingia mkataba wa matibabu. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Majira. Lakini kwenye gazeti la Mwanaspoti kwenye kurasa zake za mbele inaandika Kiranga Komo, Gamondi apangua kikosi Yanga, mazoezi mechi vyaibua jambo. Lakini Osimhen azua hofu kikosini Nigeria. Lakini Simba wasema mtatuelewa tu. Jobe aanza kujibu maswali na Fredi ni noma. Hao ni mnyama Simba Sport Club baada ya kumtandika mtu goli 4-0 akiwa nyumbani kwao. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti kwenye kurasa za mbele. Lakini kwenye gazeti la Habari Leo kwenye kurasa za michezo na lenyewe linaandika Simba yatoa dozi Tabora United, Gamondi atoboa siri ushindi wa Dodoma Jiji. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini Nigeria Afrika Kusini ni kisasi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Nigeria na Afrika Kusini ni kisasi. Lakini gazeti la Tanzania Leo kwenye kurasa za michezo, Gamondi awa mbogo wapinzani kupoteza muda. Soma hiyo, Simba yaweka 4G Tabora. Jobe Koblan furu shangwe. Au ni Simba waweka mnara 4G Tabora. Lakini Eto'o agomewa kujiuzulu uraisi FIFA Foot. Eto'o agomewa kujiuzulu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Lakini kwenye gazeti la Machinga linaandika Simba yaitandika Tabora 4G. Ni vichwa vingi vya magazeti nchini Tanzania. Kwenye michezo ni Simba kuichapa Tabora United goli 4-0. Lakini kuelekea sherehe za kuadhimisha miaka 89, Yanga yawaandalia surprise mashabiki. Lakini Mahala Bakudu Bela kuendelea kupigania namba Yanga. Huyo ni Skudu kuendelea kupigania namba Yanga. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Machinga kwenye kurasa za michezo. Lakini gazeti la Mwanahabari nalo linaandika Simba yaibuka na ushindi wa mabao 4 dhidi ya Tabora United. Simba yaibuka na ushindi wa magoli 4 dhidi ya Tabora United. Yanga yasaini mkataba wa miaka 2 na hospitali ya Aga Khan. Lakini kimataifa, Chalobah yuko tayari kubaki Chelsea. Chalobah yuko tayari kubaki Chelsea. Na gazeti la Dira na lenyewe kwenye michezo linaandika Aziz Ki Ajikusanyia pointi zake 19 katika ligi kuu. Simba ya ilaza Tabora goli 4-0. Lakini kocha Gamondi azungumzia ushindi wa Yanga. Huyo ni kocha Gamondi azungumzia ushindi wa Young Africans. Na kwenye gazeti la michezo, gazeti la Nipashe kurasa za nyuma, Nigeria na Afrika Kusini, Ivory Coast na DRC leo nani kutinga fainali, takwimu za toa nafasi. Hii ni mechi ya kukata na shoka, Nigeria na Afrika Kusini, Ivory Coast na Congo kuwania wote kuingia fainali. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za michezo. Lakini gazeti lako la Tanzania Leo na lenyewe ni Simba kuichapa Tabora goli 4, wafungaji bora Afconi kabla ya hatua ya nusu fainali hawa hapa. Gazeti lako la Tanzania Yetu linaelezea wafungaji bora Afconi kabla ya nusu fainali hawa hapa. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Tanzania Leo kwenye kurasa za michezo. Na kurasa za michezo za magazeti ndio inatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.